Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Inatakiwa viende kama inavyotakiwa. Kama unakubalika unakubalika tu. Yes.
Sawa, nikuache nikutoe kwenye mziki nikurudishe kwenye harusi sasa. Najua moja kati ya watu ambao wanaweza kuhudhuria inawezekana ni Diamond Platnumz. Swali langu kwako, kwenye harusi yako Diamond Platnumz atakuwepo, na kama hatahudhuria nini ambacho wewe utakifanya?
Yule ni binadamu kama mimi au kama wewe. Kuna kuumwa, kuna emergency, kuna kazi zinaingiliana. Sijui unaelewa? Inategemea siku hiyo atakuwepo nchini, inategemea siku hiyo yuko free. Sijui unanielewa? Hana labda hana ratiba yoyote. Umeelewa ninachomaanisha? Sio kusema kama yeye anapokuwa hayupo harusi haitafanyika, no. Yeye sio ndiye anayefunga harusi. Harusi ni Aristote, mimi ndo bwana harusi. Harusi yangu lazima niifunge kwa tarehe nilizo zipanga. Sasa kama yeye bosi wangu, rafiki yangu, star wangu mkubwa atakuwepo, ni jambo la heri. Itapendeza zaidi na mimi atanifanya niendelee kutabasamu kwenye harusi yangu. Leta picha, mimi nimekaa, nimepiga suti, nimefunga harusi, namuona Diamond mbele yangu amekaa. Confidence inaongezeka, najifeel kama niko kwenye dunia fulani hivi. Sijui unanielewa.
Na heshima pia.
Kwa sababu yes, kwa sababu yule sio mtu mdogo.
Ni kweli.
Diamond huwa anakataa show, kumuita tu kwenye show, labda unamwambia sijui labda nataka kukupa milioni 50 utokee, anakataa. Kwa nini mimi tu? Kwa hiyo anapotokea kwenye harusi yangu manake ni big up. Na lazima nimu appreciate. Atakuwa ameniheshimisha sana. Sana tena, hata asiponipa kitu, wala mimi sijafikiria yeye kunipa mimi kitu, no.
Ila unataka ujio wake.
Yani kufika kwake tu kwangu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hadi uzenda kwa najua Diamond kajaga kwenye nini? Kwenye harusi yangu. Yes.
Sawa, kuna wale watu ambao sio washabiki wa WCB. Hao watu pia tunaweza tukawaona kwenye harusi yako, na mfumo utakuwaje?
Kwenye harusi yangu itakuwa na watu tofauti tofauti. Kama nyie mna utofauti wenu, hamuelewani, alafu mimi sina tofauti na nyie, ndawalika wote. Kama sawa nimekualika una tofauti na mwezio, unajua kama fulani atakuwepo na nimewaalika wote, wao hujaja, maana unakuwa una tatizo lako, yaani utakuwa huna confidence, utakuwa hujiamini kwa sababu umenifuata mimi, hujamfuata yule. Kila mtu anakaa kwenye meza yake, ana chill. Tuna enjoy wote, najua kama fulani ule fulani hivyo. Lakini kama usipokuja, maana moja kwa moja sitafikiria kama hujaja kwa sababu ya yule, ndajua wewe haujaja, umenikataa. Na unaponikataa next siku inayofuatia ndakupost, ndaweka X nasema fake friend. Nitakuwa nimekupunguza kwenye maisha yangu, kwa sababu harusi ni kitu kikubwa sana.
Huo ndio mpango ambao upo.
Yes, usifikiri Aristote kafa alafu uje uahidi mamilioni ya hela, uje usijui ugaramikie baadhi ya vitu vikubwa. Ndakuwa mimi sioni. Unatakiwa hivyo vitu vifanye nikiwepo hai, ndo kama hivi vifanye nione kama wewe ni mtu wangu wa karibu. Hata kesho kesho kuta nikipata matatizo, najua na matatizo, lakini fulani na fulani ni watu wangu.
Ndio.
Wanaweza kalelea watoto, wanaweza kawasaidia watoto, wanaweza kusaidia mke. Sijui unanielewa. Sasa kama mapenzi yaoneshi mwenyewe nikiwepo utayaonesha nikifa.
Hapo sasa.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Tuelimike, huu ni muda wa harusi. Tushirikiane kwa pamoja, tupendane. Sijui unanielewa. Kama una majukumu yako yaweke pembeni hivyo.
Aristote, ndani ya WCB kuna wasanii wengi sana. Mmoja kati ya msanii ambaye amekuwa hazungumzwi sana ni Lavalava. Unafikiri Lavalava anakosea wapi?
Sio kama zungumzi sana. Lavalava anazungumza, labda wewe ndio msikii. Mimi ni shabiki yake mkubwa sana. Na Lavalava anaimba, asikwambie mtu.
Hilo tunalijua, lakini tunaona amekuja Zuchu, upepo wa Zuchu ni mkubwa kuliko Lavalava.
Lavalava. Kila mtu ana mashabiki zake. Mashabiki wa Zuchu na mashabiki wa Lavalava ni tofauti. Na ndio maana kuna muziki ni tofauti na kila mtu ana yes.
Toni yake.
Na ndio maana nimekuambia mimi niko WCB, lakini sio kama mimi ni shabiki wa watu wote. No, kuna muziki unaopenda. Na sio kama mimi ni shabiki yako alafu ukiimba muziki mbovu ndio usupport. Ndakuwa siusikilizi au ndakuwa siuposti, najua kabisa huyu sio.
Sawa, turudi kwenye harusi. Naamini itakuwa ni harusi kubwa na harusi nzuri pia, na watu mbalimbali watahudhuria. Kumekuwa na baadhi ya watu kuwachukulia poa waandishi wa habari. Kwenye harusi yako Aristote, waandishi wa habari watakuwa kwa nafasi gani?
Ni waalikwa kama waalikwa wengine, lakini unapofika pale utakuwa na baji, unakuwa umevaa kitambulisho chako kama mwandishi wa habari, kwa sababu ya kuepusha nini ule msongamano wa nini wa vurugu. Unakaa, lakini na waheshimu sana na wote wakaribishwe. Kama wewe ni mwandishi wa habari unatumia simu, njoo na simu yako. Ukifahamika unapewa nini kitambulisho, unafanya nini, unaingia. Tufurahi wote, sisi ni ndugu, tufurahi wote. Tufurahie wote hili tukio. Thamani yenu ni kubwa sana. Waandishi wa habari mnaalikwa wote bila kubagua, sijui wewe ni mwandishi wa habari labda Labda wa media fulani, sijui wa TV fulani, no, wote ni ndugu zangu, wote mnafanya nini? Mnakaribishwa. Kwa msitizo, wote mnakaribishwa.
Tunakaribishwa.
Yes.
Sawa, Aristote pia umeonekana kuwa karibu sana na Irene Uwoya. Watu wakawa na doubt sana bwana, Aristote anakuwa chao Irene Uwoya. Irene Uwoya anampa nini? Na Irene Uwoya ameonekana kuwa mtu ambaye sasa hivi anakula sana bata. Watu wanasema nani anasimamia mchongo? Tumuulize Aristote, mtu wake wa karibu.
Kusimamia mchongo kivipi?
Yaani nani ambaye anasimamia lile bata zima la Irene Uwoya?
Yule ni mfanyabiashara, alafu ni familia bora, alafu ni msichana mzuri. Sijui unaelewa, alafu ana kipaji. Unaelewa? Kwenye kula bata ni haki yake. Ni tofauti ya mimi na wewe, tumekuja mjini, tumekuja kutafuta, hata wazazi wetu hawajajenga mjini. Sijui unaelewa. Kwa hiyo ukiiga unafilisiwa na benki. Unanielewa? Alafu wanaolalamika wanasema labda Aristote ni chawa wa Irene Uwoya, sijui na nini na nini, wanakuwa wamekosea. Hebu angalia leo. Leo mimi nafunga harusi. Irene Uwoya akatoa milioni 5, 5 million cash kwa mchango wa harusi. Milioni 5.
5.
Kiwanja hicho.
Kabisa.
Sijui unaelewa?
Kabisa.
Sio kama ana ndugu, hana vitu vya kufanya, lakini Aristote umefunga harusi, mchango wangu bila kulazimisha milioni 5. Hiyo milioni 5 bado anakuambia hii harusi ya kwako bado ni ya kwangu. In case pakitokea emergency yoyote nishirikishe.
Ndio.
Huo ndo karibu. Huo ndo yani thamani ya mtu, kajua thamani yangu mimi kwake. Kuna wengi mimi nawashabikia lakini hawajaonesha ule ukaribu kama Irene Uwoya. Yes, hawajaonesha ule ukaribu kama vile Irene Uwoya alivyoonyesha. Kwa hiyo yule ni ndugu yangu, yule ni ndugu, alafu ni bosi wangu, alafu mimi ndamheshimu milele. Kwa hiyo hutakuja kunisikia kauli yangu. Naomba utuze kumbukumbu kwa sababu huu ni mtandao, huo maneno naishi. Hutakuja kunisikia nikamwongelea Irene Uwoya vibaya kwa sababu thamani yake naijua. Sijui unaelewa ninachomaanisha? Thamani yake naijua kwangu. Mimi ndo najua.
Kitoa maisha ya mitandaoni.
Yes, mimi ndo najua nanufaika vipi na Irene Uwoya. Naishi naye kama ndugu. Irene Uwoya mimi nikikaa naye, yes, nikikaa na Irene Uwoya anichukulii kama sijui wengine wanavyonichukulia chawa.
Hana baya yule.
Nikikaa na Irene Uwoya anachokila ndo nakula hicho hicho. Tukisafiri hoteli anayolala kama amelipa labda dola 500 per day au dola buku, maana na mimi nitachukulia hoteli ya nini ya dola buku. Hana ule ubaguzi wa kusema huyu nimchukulie hoteli labda cheap au chakula nilichokila huyu, no. Sawa sawa. Kwa hiyo anajua heshima. Yani ananisamini kwa kifupi.
Aristote, umezungumza hapo kwamba yeye hakuchukulii kama watu wengine wanavyokuchukulia. Kuna watu wanakuchukulia tofauti.
No, inategemea. Kuna mwingine anaweza kachukulia, hasa nyinyi mashabiki mnaweza kumuona tu yani huyu anachukuliwa hivi, no. Ukishaona na Irene Uwoya ujue kama nipo na mtu kama yani yes.
Kama dada yako, familia.
Yes.
Okay?
Sijui unanielewa. In case na tatizo langu labda la familia namwambia. Tena simwambii kama kumwambia kioga. Yani namwambia bosi nimekwama hivi na hivi na hivi na hivi, tena kwa free kabisa ana save kama nacho ninacho chukua, sina hivi hivyo.
Nini ambacho kimetokea kwa Hanstone ndani ya WCB? Tumeona hakutambulishwa rasmi na mwisho wa siku tunasikia fununu kwamba design fulani kama Hanstone amechoka kukaa WCB na ameamua kufanya ya kwake. Ni kweli Diamond ameshindwa kumtoa Hanstone ama Hanstone amekosa uvumilivu tu?
Ukiniuliza masuala ya Diamond na Stone nitakuwa nimejibu uongo kwa sababu mimi sio mwanamuziki.
Ndio.
Mimi ni shabiki wa muziki lakini sijui muziki kwa undani. Mikataba walioingia nasikia kaingia mkataba wa maisha.
Mkataba unaning'inia bado. Upo kwenye kichwa chake.
Kwa hiyo nasikia anarukaruka lakini kajikaanga kwenye wino.
Uko pale pale.
Kajikaanga kwenye wino. Kwa hiyo unapojikaanga unajua Diamond watu wanamchukulia poa. Unajua walio wengi wanaona Diamond labda hajasoma sana, lakini mshikaji ana akili sana. Ukiingia kwenye anga za Diamond utoki.
Ha?
Ana upeo, ana akili sana.
We.
Sijui unaelewa. Sasa dogo kaenda kujisainisha wenyewe mkataba umemkaanga. Kwa hiyo unarukaruka, unaongea maneno mengi kwenye mtandao, unafanya bado mkataba unamlinda.
Unarudi pale pale.
Ukicheza vibaya jere na kuona.
Kwa kweli.
Kwa hiyo lazima atulie, na kwanza alichokifanya akamvunjia Diamond heshima. Nitakiwa muombe Diamond msamaha. Sijui unaelewa. Anatakiwa muombe.
Mkemia TV. Hatunaga kazi mbovu.